Kutoka hapa Masaki jijini Dar es Salaam kwenye jimu hii ya Colosseum. Hassan Mwakinyo kutoka kule Tanga, bondia huyu akifanya workout jioni ya leo katika jimu hii hapa Colosseum, tayari kabisa kuelekea katika pambano kubwa kabisa lile la kimataifa kati yake Hassan Mwakinyo na Jose Carlos Paz kutoka kule Argentina. Pambano kubwa kabisa itakuwa ni katika ukumbi wa Next Door Arena Oysterbay jijini Dar es Salaam. Siku hiyo huwezi kukosa, hutaki kukosa. Ni siku nzuri kabisa kwa wapenzi wa ndondi hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Siku hiyo itakuwa siku kubwa kabisa. Hassan Mwakinyo huyo ndio anaingia hapa tukiwa live kupitia Azam TV Champions.
Oe, mambo vipi?
Uko vizuri baba?
Ah, sana mzee.
Sana chuma chuma.
Chuma chuma.
Naona leo umeamua kufika hapa kufanya mazoezi kwa ajili ya pambano lako kubwa. Unatazamaje endorsement ambayo umeipata ya kufanya mazoezi mwaka mzima hapa Colosseum?
Binafsi mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa siku imefika pambano, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema nyingine ya Colosseum kunipa sponsor hapa ya kufanya mazoezi. Binafsi ni fahari kwangu kwa sababu nimepata nafasi ya kufanya mazoezi na watu wenye nafasi tofauti ambao ni washabiki wangu, lakini pia wanaweza kuwa sehemu ya sponsorship katika event zangu nyingine.
Hassan Mwakinyo huyo, tukianza katika seti ya kwanza hapa akifanya mazoezi mepesi. Hii ni workout au kufanya mazoezi ya nje watu wamuone. Na hapa Colosseum Hassan Mwakinyo amepata membership endorsement ya mwaka mzima kufanya mazoezi. Ndo anaangalia hapo namna gani ambavyo anafanya mazoezi kuelekea katika pambano lake kubwa kabisa la uzito wa Super Welterweight na Jose Carlos Paz ambayo itakuwa pale katika ukumbi wa Next Door Arena jijini Dar es Salaam Oysterbay hapa. Hassan Mwakinyo akiwa na kocha wake. Bwana kocha, mmepata nafasi ya bondia wako wa kufanya mazoezi katika jimu hii ya Colosseum. Wewe kama kocha unajisikiaje?
Mi ni manager kwanza, sio kocha, acha nikurekebishe. Mi ni msimamizi wake, rafiki yake, ndugu yake, mshauri wake. Sisi hii ni opportunity, wanasema golden chance yani. So kwetu sisi ni opportunity na nategemea tutaitendea haki. Yeah.
Okay, lazima uitendee haki kwa sababu opportunity kama hii ni opportunity kubwa. Kama ulivyomsikia mwenyewe amesema hapa, nafasi hii kama hii ameipata, atakuwa akifanya mazoezi na watu ambao watakuwa wakimpa sponsor, kwa sababu hapa kuna watu wengi ambao wanakuja.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Ni nafasi ya kukaa au nafasi ya kupata kuweza kuonana na watu ambao tayari wana uweledi katika hii hali ya maisha au ulimwengu huu wa biashara ambao tunaishi nao. So pia ni nafasi yetu njema na nafasi yetu nzuri kwa ajili ya kuweza kuonana na watu kama hao na kupata priority au nafasi ya kuweza kukaa kuongea nao na kubadilishana
Mlipopata taarifa hiyo awali mlijisikiaje mwanzoni?
kuhusu.
Endorsement hiyo ya Hassan?
Kwetu sisi kipindi cha nyuma ilikuwa tukifika hapa ilikuwa tuna changamoto kweli ya nafasi ya mazoezi. Lakini kwetu sisi imekuwa ni faraja kubwa na tuseme yote ni rehema ya Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mwenye mipango. Sisi huwa siku zote tuomba na tuweze kupata nafasi kama hizi. So tunamshukuru Allah kwa kupata hii nafasi.
Hassan Mwakinyo Champions huyo kutoka kule Tanga akiwa anaiwakilisha Tanzania katika pambano hilo kubwa kabisa, pambano la kimataifa kati yake na Mtanzania, yeye Mtanzania na Muargentina Carlos kutoka kule Argentina, Carlos Paz. Ni siku kubwa sana kwa Tanzania siku hiyo kujitokeza katika ukumbi wa Next Door Arena Dar es Salaam Oysterbay, ambapo watapata nafasi ya kumtazama live, na wale ambao hawatapata nafasi siku hiyo, sehemu nyingine ni moja tu, Azam TV pekee, ambapo ukilipia kisimbuzi chako mapema kukwepa ile foleni ya siku hiyo tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2020 siku ya Ijumaa. Mapambano yataanza mapema kabisa majira ya saa 12 hivi mpaka saa 5 tushamaliza, tuwezi kukaa muda mrefu sana. Champions huyu akikuonesha msuli, akikuonesha mkono, tayari kumpa makonde ya nguvu Carlos. Na mapema hii leo hapa tulikuwa na press conference, mabondia wote wawili walipata nafasi ya kuzungumzia pambano lao. Mwakinyo akamwambia live kabisa, umekuja nyumbani, umekuja na usafiri wako, umekuja na usafiri wako mwenyewe wa ndege, lakini lazima ukae. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo Mwakinyo anatuonesha kile ambacho amekipata hapa Colosseum, lakini sehemu ya pili ataenda kuonyesha kufanya mazoezi mengine Na haya ni mazoezi mepesi tu, tunaita workout, mazoezi ambayo anafanya mbele ya mashabiki wake na tukiwa live Azam TV kuelekea katika pambano hilo. Mwakinyo, hii ni sehemu ya kwanza na umeona jinsi jimu hii jinsi ilivyo. Miongoni mwa gym kubwa sana Tanzania, nadhani hii katika zile top 3. Wewe umetembea magym nyingi. Unaitazamaje, unaipa linki gani gym hii?
Jimu namba 1 kama hii nilishawahi kuiona South Africa, niliwahi kwenda, kuna somo yangu kule anaitwa Hasani alinipeleka jimu, nikaona jimu moja ambayo hii kidogo inafanania na hiyo. Kwa hiyo kwangu ni bora kwa sababu kwa Tanzania ndio jimu ya kwanza. Lakini pia kwa kitengo hichi mazoezi pekee ambayo ningeweza kufanya ni haya, kwa sababu mimi ni boxer, sio mtu wa gym. Kwa hiyo haya ni mazoezi pekee ambayo ndio ningeweza kufanya, lakini kwa sababu nimebakisha siku chache kwa game, haya ni pasi kuyafanya, ila nimeonyesha watu kwa ni miongoni mwa vitu ambavyo navifanya na ni pahali pake, yani katika gym hii nimeona hii sehemu ambapo itakuwa nikitumia sana katika siku zangu nyingine.
Fanya kidogo basi tuame eneo hili na tuende eneo lingine. Amekwambia mwenyewe hapo, yeye sio mnyanyua vyuma wala si mnyanyua mtu vitu vizito. Yeye ni boxer na mazoezi katika eneo hili la kwanza, hilo ndo zoezi ambalo anaweza akalifanya na ndio analifanya. Mwakinyo, tuondoke zetu humu na tuame tuende sehemu nyingine kuona namna gani ambavyo unafanya mazoezi huku. Ndipo kuna membership wengine ambao Mwakinyo amepata nafasi ya kuwa memba mwenzao baada ya kupata endorsement ya mwaka mzima wa kufanya mazoezi hapa Colosseum Gym. Kama unavyoona watu kadha wa kadha wakiwa wanaendelea na mazoezi. Yes, Mwakinyo, unaona mbele yako kule watu wakiwa wanafanya mazoezi kwa hichi ambacho umekipata.
Kumefuka watu, yani kumefuka moshi, kumefuka watu.
Umefuka, vyote vimefuka, moshi na watu yote.
Vyote vimefuka hapo.
Yeah.
Kumefuka moshi, kumefuka watu.
Watu, yeah. Kwa hawa ni baadhi ya mashabiki zako ambao utakuwa nao hapa, umepata nao, utakuwa membership mwenzao kwenye jimu hii. Unaonaje hasa hichi ambacho kinaendelea hapa na watu wamejitokeza kwa wingi kukupa support wewe kwa kile ambacho unaenda kufanya siku ya Ijumaa?
Unyama sana. Nimejiandaa vizuri, mechi itakuwa nzuri, jimu nzuri na nistahili kuwepo hapa baada ya ushindi wangu, na naimani kwa nafasi hii niliyoipata na kwa kutokana na hari na malengo yangu katika boxing, na mimi jimu imekuja wakati muafaka sana wa mimi kufika huko. Kumechafuka, yani watu smart, watu wameoga, watu wasafi, watu udongo wa Maka wananukia, wanapendeza, yani babu kubwa, babu kubwa.
Manukato ya kwenda ya Maka kabisa.
Babu kubwa. Yani manukato ya Maka kabisa yale ambayo Mtume mwenyewe ndo kayathibitisha.
Punch bag hapa. Hassan Mwakinyo huyo akivaa gloves tayari kabisa ya kufanya mazoezi ya punch bag. Hii ni sehemu ya pili katika sehemu zile ambazo Hassan Mwakinyo anatuonyesha namna gani ambavyo yuko tayari kuwaonesha au kuwapa Watanzania furaha, siku hiyo tarehe 13 ya mwezi wa 11 pale Next Door Arena. Next Door Arena ni sehemu ambayo ndio pambano lake Hassan Mwakinyo dhidi ya Jose Carlos Tevez kutoka kule Jose Carlos kutoka kule Argentina. Ni siku kubwa sana kwa Watanzania, wapenzi wa ngumi, wapenzi wa ndondi, wapenzi wa mawe, wapenzi wa vitasa, usiku wa vitasa ukizingatia Azam TV tumethibitisha kile ambacho nakitaka kwa wapenzi wa ngumi, kukuletea burudani nyumbani ambayo muda mrefu ilikuwa haijapatikana au ilikuwa haipatikani, na tumethibitisha kile ambacho nakitaka na ndio tunakuletea miongoni mwa mapambano makubwa kabisa ambayo tumeanza kuonesha mwaka huu. Pambano la kwanza mwaka huu lilifanyika pale Mlimani City, lilikuwa pambano la kimataifa kati ya Hassan Mwakinyo huyu ambaye anacheza Ijumaa, alicheza na Shibangu Kayembe kutoka kule DR Congo, na pambano la pili lilikuwa la Dullah Mbabe na Twaha Kiduku katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, tukiona Cosmas Cheka naye akicheza Morogoro, na pambano lingine limefanyika juzi tu hapo Twaha Kiduku akicheza na bondia kutoka kule Thailand, na Hassan Mwakinyo huyu akicheza tena ikiwa pambano lake la pili kubwa mwaka huu, mwaka 2020, hapo akiluka kamba tayari kabisa kujiweka fiti, kujiweka sawa kuelekea katika pambano lake kubwa kabisa hilo la tarehe 11 ya mwezi huu wa tarehe 13 ya mwezi huu wa 11 pale Next Door Arena. Ndo anavaa gloves hizo kupiga punch bag, ikiwa ni moja Ya sehemu za workout hii leo, akifanya mazoezi mepesi kuelekea hiyo tarehe 13 siku ya Ijumaa. Miongoni mwa mapambano ambayo yatakuwepo siku hiyo ni pambano la kimataifa hili la Mtanzania Zulfa Yusuf Macho, ikiwa hii itakuwa ni bauti ya kwanza siku hiyo, na Alice Mbewe kutoka Alice Mbewe, Mtanzania mwingine Hussein Itaba akicheza na Alex Abangu kutoka DR Congo. Pambano lingine itakuwa la Fatuma Zarika pamoja na Patisa Mastara kutoka kule Zimbabwe. Haya ni mapambano manne makubwa ya kimataifa ambayo ulingo mmoja utakutanisha mabondia kadha wa kadha kutoka nchi tofauti ambazo zitakuwa ni bendera sita. Bendera kutoka kule Zambia, Afrika, Argentina, Amerika, Tanzania, Afrika, Zimbabwe, Afrika na Congo, Afrika. Hiyo ni siku kubwa sana kwa Tanzania. Hassan Mwakinyo huyo. Hassan Mwakinyo hapo unatakiwa ugeukie kamera sasa, watu wa nyumbani wakuone namna gani ambavyo unapiga punch hizo. Hata akiwa hotelini kwake aogope kwa kile ambacho utaenda kumfanya siku ya Ijumaa Next Door Arena. Yes, champions kutoka Tanga huyo, jiji la Tanga, jiji la maraha, Hassan Mwakinyo. Yes bana, kwa wale ambao hawajui boxer, ikiwa ndio mara ya kwanza wanaona hichi ambacho unafanya, ulikuwa unafanya nini hapa?
Hii inaitwa punching bag.
Punching bag.
Light bag. Hii inaitwa punching bag, light bag. Hii ni kwa sababu ya kutengeneza spidi, uharaka na tekniki za namna gani unaweza kucheza na mwili wa adui yako kupitia hii. Kwa hiyo kuna punching bag hard ambayo ni ya kutumia nguvu na inajenga nguvu, lakini hii ni light bag kwa sababu ya speed.
Tupo live kupitia Azam TV na Hassan Mwakinyo champions wa Tanzania. Bwana huyu ni miongoni mwa watu ambao wamezirudisha ngumi katika mstari wake. Ngumi zilikuwa kama zinayumba yumba hivi, lakini ngumi sasa hivi hazina kona kona na tunakwenda vizuri. Akivua gloves hizo, tukishuka chini pale kumalizia kwa hichi ambacho alikuwa anakifanya hii leo Hassan Mwakinyo. Bwana, watu wa Tanga watakuwepo Next Door Arena, maanake sehemu kadha wa kadha tulikuwa tunawaona, tuliwaona Uhuru pale walikuja, tuliwaona Mlimani City, Next Door Arena Ijumaa.
Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepata washabiki wenye mapenzi ya kweli ambao nayaona sio Tanga tu peke yake na mikoa mingine. Washabiki wangu na watu wengi wanaonisupport tangu haijawa leo, yani tangu adhali, yani tangu Mwakinyo huyo wa kwenye mavumbi, ni watu ambao hawana kitu, yani uwezo wao ni mdogo sana. Kwa hiyo naamini wengi walitamani kuwepo, lakini kutokana na event ilivyoandaliwa na gharama zilizowekwa sio wote watakaoweza kufika, lakini naamini kutokufika kwao bado haimaanishi kuwa watu niangalia au watu kwa upande wangu. Kwa hiyo naamini watalipia vingamuzi vyao na wengi wameshafanya hivyo.
Mpaka sasa hivi nina uhakika huo. Yaani sitaki kuwataja kwa majina, lakini nina uhakika kuna watu tayari nawaona wanasubiri, na hii event kuna watu wamekaa wananiangalia, na uhakika kabisa na hilo. Nashukuru sana kwa mapenzi yao. Yapo baadhi ambao wataweza kufika na wengine tayari wameshaanza kuni DM hata Instagram, wameshaanza kulipia tiketi. Kwa hiyo inanipa nguvu kuona nina ukubwa wa watu nyuma.
Tuanze chini tukamalize ambacho tunakifanya.
Sasa
Na barabara ya 12, barabara ya 13, barabara ya kwanza vipi baba wamelipia? Oh, na wenyewe wamelipia visimbuzi, waambie
yani unapomzungumzia Mwakinyo anapokuwa anapigana, Tanga yote inashtuka kwa sababu ndio mtu wao. Tanga Tanzania. Tanga wanajivunia kwa sababu ni mtoto wa nyumbani na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini saizi watu wote wamenunua vingamuzi tayari, wanasubiri siku na wakati, kama ambavyo na mimi nina shauku siku na wakati ifike kuelekea usiku wa event hiyo ya tarehe 13.
Watanzania bwana, ili huyu bwana aweze kupata nguvu kweli kweli, sehemu ni mbili tu. Sehemu ya kwanza ni kulipia kisimbuzi chako, lakini kama una uwezo wa 150,000 unakata tiketi yako, unapata tiketi yako mkononi. Mwisho wa siku Next Door Arena pale mapema kabisa majira ya saa 10. Unajua ni siku ya mtoko siku hiyo. Sehemu yenyewe ni ya kishua, sehemu yenyewe ni nzuri, watu wasafi, watu wa maana. Watakutana hapo kwa ajili ya event kubwa kabisa ambayo ni event ya usiku wa vitasa. Hassan Mwakinyo, bondia wa kimataifa kutoka Tanzania akipambana na Jose Carlos Paz kutoka kule Argentina katika uzito wa super welterweight round 12. Hassan Mwakinyo hapa atapata nafasi ya kupiga picha na mashabiki ambao au members ambao wako hapa Colosseum Gym, na kikubwa ni hicho wa kukutana nao live, watu ambao watakuwa wanafanya nao mazoezi, akipata nafasi ya kuja hapa akiwa Dar es Salaam, na hapa amepata endorsement ya kufanya mazoezi ndani ya mwaka mzima. Bwana Hassan, tulikuwa tunazungumzia swala la endorsement, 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 lakini kwa mara ya mwisho kabisa au mwisho kabisa tunataka unawaambia nini Watanzania kwa hichi ambacho umekipata na unawaahidi nini Watanzania kuelekea hiyo tarehe 13 siku ya Ijumaa?
Mungu anampa yoyote anayejitahidi. Mimi naamini jitihada yangu pamoja na support ninayoipata kubwa kutoka kwa Tanzania na watu wangu mmoja mmoja na baadhi ya watu waliokuwa katika serikali, support ninayoipata kwa ndugu yangu Hamisi FA, Ahmed Nas Tanga,
Sasa hivi useme Hamisi FA, sema mheshimiwa.
Hamisi FA, kwa sababu sijaonana naye bado. Nikionana naye kule ameapishwa bungeni, bado uapisho wangu, bado uapisho wangu.
Bado hujaonana, lakini tayari picha zimesambaa pale, tayari ameshapishwa. Sasa ila mheshimiwa. Sawa.
Sawa bwana, support atakuwepo siku hiyo.
Na hata kuwepo siku hiyo.
Amesema kutokana na ratiba za kazi analiangalia, lakini hawezi kutuambia haiwezekani kwa sababu yeye ana shauku kuja kunisupport. Kwa hiyo tutakuwepo naye mheshimiwa, kama ulivyotaka niseme, Hamisi FA na watu wengi ambao wamenisupport, wakina Ahmed Nas Tanga, Magoroto nilipokaa kempo kule. Kwa hiyo mimi naamini mambo yatakuwa mazuri sana. Nashukuru sana Colosseum kwa kunipa hii nafasi, kwa sababu naamini kupitia wao naweza kuwa Mwakinyo mwingine tofauti, na pia tunaweza tuka inspire watu wengine wakaweka sponsorship kubwa katika fight zetu kubwa na mambo yakawa mazuri zaidi.